Miji imebadilika, ile iktisadia, ule uchumi umebadilika. Uchumi kawaida yake kupanda kushuka. Sasa kutoka Shamu umeshuka umeenda Bahrain, Iraq. Sasa baada ya kurudi, fasami'at al-ansari biqudumi Abi Ubaida. Anarudi Abu Ubaida kutoka Bahrain, kashachukua kodi. Mansari wote wakapata taarifa kwamba Abu Ubaida karudi kutoka Bahrain. Fawafau salatu al-fajr, wakajazana swala al-fajr tele, wamejazana msikitini. Mtume anaingia msikitini anakuta jumu'in min al-ansari, mkusanyiko wa mansari. He, nyote nyinyi. Akawatizama sawa. Fasalla, Mtume kasali raka mbili, thumma iltaffa unuqi, kisha akawaelekea akawaambia, adhunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain, nachokidhania nyinyi mumesikia kwamba Abu Ubaida amerudi na kitu kutoka Bahrain. Wala katika ajali ya Rasulullah, ndio Mtume, tumepata taarifa hiyo. Abu Ubaida karibu najua sisi tutapata kitu eti hapo. Mtume akawaambia, abshiru wa amilu ma yasurkum, basi bishara njema ije kwenu na ijaze furaha yenu. Lakinna mal faqru akhsha alaikum, mimi sio fakiri ninachokiogopa kwenu. Akhsha alaikum an tubsata ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanaffasuha kama tanaffasuha faahlakahum kama ahlakahum faahlakathum kama ahlakahum. Mimi ufakiri sio ninaouogopa kwenu, ninachokiogopa kwenu hii dunia kuja kutanuliwa, mukaja mukatanafasishwa katika dunia hii, mukaangamizwa nyinyi kama walivyoangamizwa waliopita kabla. Hichi tu peke yake ndio ninachokiogopa, hakuna chengine. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah yeye ndo alopelekwa safari hii. Kwa sababu gani? Ni aminul umma, muaminiwa wa umma, ndio maana akapelekwa, si lingine. Sasa njoo pale nilipokuambia Mtume aliposema kuna watu watatu nawapenda, Abu Bakr, Umar, Abu Ubaida. Mtume alipotawafu, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaitana katika Thaqif. Thaqif yani bimuradi au muradi bihi bai'at Abi Bakr, ni ile kumchagua Abu Bakr, ndio Thaqif. Watu wameitana wakakaa kitako, wanamtafuta nani atafaa kuwa khalifa baada ya Mtume kashakufa. Umar akamwelekea Abu Ubaida akamwambia, ya Aba Ubaida, sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia Mtume anasema inna likulli ummatin aminun, kila umma una muaminiwa wake, lakini umma huu aminuna anta, muaminiwa wetu ni wewe. Sasa unaonaje ukachagua? Ibsit yadaka, inua mkono wako, saubayak, nitakubaya. Inua mkono wako juu, mimi nitaukamata mkono wako mbele ya wote hawa waliokusanyika, maana wanamtafuta kiongozi atakayeongoza baada ya Mtume. Mtume ndio yupo, na wakati huu Mtume alikuwepo ndani, yuko Abu Bakr, yuko Ali ibn Abi Talib na baadhi ya masahaba wakishughulikia mazishi ya Mtume, huku Waislamu wamekaa wanatafuta kiongozi atakayekuja kuongoza sala ya Mtume na mambo mengine. Kwa hiyo inua mkono wako Abu Ubaida, nitakuchagua. Abu Ubaida akamwelekea Umar akamwambia, wallahi mimi sio mwenye nafasi hiyo, ana la aqdimu baina yaday rajulun alladhi ikhtarahu Rasulullah an yaumma ummata Muhammadin ba'dahu, mimi siwezi kusimama katika nafasi hiyo kumuongoza mtu au kumuongoza mtu ambaye alipewa nafasi ya kuongoza, siwezi. Na Mtume alimpa nafasi ya kuongoza sisi, kutuongoza sisi. Unamjua nani huyo? Abu Bakr Siddiq yuko hapa, alafu mimi nikakae niwe kiongozi wakati Mtume kashamchagua? Siwezi jambo hilo. Ndio akachaguliwa Abu Bakr Siddiq. Tena walimchagua wote wawili. Abu Ubaida anamwambia Umar ibn Khattab, kamata mkono wake huko na kamata mkono wa Abu Bakr huko, tunainua tunambaya sote kwa pamoja. Wakainua mikono yao, tumembaya Abu Bakr Siddiq, akawa ndio kiongozi. Kwa hiyo baada ya Rasulullah ikawa ndio Abu Bakr Siddiq. Kaishi Abu Ubaida katika utawala huu wa Abu Bakr Siddiq, akaishi katika utawala wa Umar ibn al-Khattab. Wakati umemaliza, lakini padogo hapa palipobakia tumalizie pia. Tumalize hayati yake Abu Ubaida. Alichukuliwa Abu Ubaida katika jeshi siku moja. Jeshi limetumwa zake katika wakati wa Umar ibn al-Khattab.
Lilitoka jeshi kwenda zake Sham, ardhi ya Syria. Jeshi limetumwa liende huko. Hivi Muislamu unajua kwamba Abu Ubaida ameasi amri ya Umar ibn al-Khattab? Amiri al-Mu'minin wakati huo ni Umar ibn al-Khattab, lakini Abu Ubaida kaiasi amri ya amiri, amri ya kiongozi. Subhanallah, ilikuwa vipi? Angalia vizuri itakavyokuwa. Abu Ubaida katumwa na jeshi kubwa na Umar kwenda zake Sham kule kwa ajili ya kucheki usalama na mambo mengine. Lakini kwa bahati mbaya katika ardhi ya Sham yaliingia maradhi yanaitwa taun, maradhi ya tauni, kama maradhi ya corona, Vibrio cholera, maradhi ya malaria, yale maradhi yanayochukua pandemic, yale maradhi yanayochukua large space, sehemu kubwa. Sasa Abu Ubaida na yeye yuko zake Sham, na katika mtu anayependeza zaidi kwa Umar ibn al-Khattab ni Abi Ubaida. Basi Umar ibn al-Khattab baada ya kusikia Abu Ubaida yuko zake Sham, akatuma barua, maana maradhi ndio alikuwa ashaanza kuenea sana. Katuma barua mbio iende zake katika ardhi ya Sham. Barua ilipofika kule katika ardhi ya Sham inasema, Abu Ubaida, tumepata taarifa kuna maradhi ya taun katika ardhi hii, ninachokuomba udi ila almadina, rudi zako Madina. Hii barua kama itakuwa imekufika asubuhi, amsi baina dhaharanina, jioni ikufikie huku tuliko. Na ikikufikia barua hii asubuhi, ikikufikia barua hii jioni, asbaha baina dhaharanina, pamba ukiwa kwetu, na kuomba urudi. Abu Ubaida, maradhi sitaki yakuguse. Hapa ndipo alipoasi. Sehemu hii tunayoitaja ndipo alipoasi Abu Ubaida. Kachukua ile barua kaigeuza, akamwandikia Amiri Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Anasema, ariftu ma aradta ya Umar, nimekijua unachokitaka wewe Umar. Unataka mimi niwe kiongozi baada yako wewe, yani mimi ndio niwe amiri baada yako wewe, lakini kitendo hicho mimi sikitaki na wala sirudi, nitakaa huku huku na wenzangu. Idha asbaha almaradhu alayya, yatakapopambauka maradhi kwangu mimi, niko na masahaba wa Mtume huku huku, sirudi, sirudi hata siku moja huko. Abu Ubaida Amir ibn hakurudi bwana. Barua ilipomfika Umar, fabaka Umar hatta ballalat dumuuhu li, kalia Umar mpaka wakamuuliza aliyekuwa, amata Abu Ubaida, Abu Ubaida amekufa? Kamwambia la, lakini almauta qariban minhu, hajafa lakini mauti naona kama yapo karibu kwake, mauti yapo karibu kwake. Wala yukhayiba dhannahu, haikupotea dhana yake Abu Umar ibn al-Khattab. Baada ya muda mchache akapatwa na yale maradhi Abu Ubaida kule kule Sham, yale maradhi akampata. Baada ya kitendo cha kumpata tu Abu Ubaida, akawaita masahaba wote wa Mtume katika lile jeshi, akawaambia, ninakuhusieni sana, dumuni sana katika swala zenu, waheshimuni viongozi wenu, hakikisheni hamwendi kinyume na yale aliyokupeni amri mtume wenu. Mukifanya hivyo mutapendana. Roho yake ikafika katika gharghir hulqum, kabla kukatika yote, akamwelekea Abdullah ibn Mas'ud, akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, kun qaidun fi hadha aljaysh, kuwa kiongozi wa hili jeshi, kuwa kiongozi wao. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Famata Abu Ubaida, Abu Ubaida akafa. Kasimama Abdullah ibn Mas'ud anasema, wallahi ma raaitu ahsana an-nasi minhu, kama kuna watu bora sijapata kumwona mbora zaidi ya huyu. Huyu mtu si wa kawaida. Irhamuhu, anawaambia wale watu wake, mhurumieni. Yarhamukum man fi sama, atakuhurumieni aliye mbinguni. Huyu mtu ni bora zaidi sijapata kuona katika ulimwengu huu. Aba Ubaidata Amir ibn al-Jarrah, jina lake Abdullah ibn Amir, Abdullah au Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah al-Qurashi al-Fihri, ndio jina lake. Mambo mawili soma, Al-Qawi Al-Amin, ndio kisa kizima cha Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah. Watukufu wa Islam, haya yote tumeandaa kwa ajili ya Waislamu sisi tusipotee wala tusichukue njia mbaya.
Nawahusia sana vijana wenzangu waone njia ambayo itawapelekea wao katika mafanikio ni njia moja tu, taqwa Allah. Fasir. Alimuuliza Abdullah ibn Umar, anaambiwa na Mtume, ittaqullah, muogope sana Mwenyezi Mungu, mhifadhi Allah atakuhifadhi. Na sisi tumeambiwa tuelekea ulama. Siku moja nilimuuliza Sheikh Uthman Maalim hapa mbele, nikamwambia njia yetu sisi vijana ipi? Akamwambia hakuna njia yenu isipokuwa ucha Mungu. Akaniambia tamassaka bihablillah wattabi'il huda wala takun bid'iyan la'allaka tuflihu. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa.